Leo imekuwa mara yangu ya pili kuchangia damu. Ni kampeni ambayo nimeanzisha mwenyewe mwezi Novemba mwaka jana, ambapo tulifanikiwa kuchangia kwenye hospitali ya mifupa pale Nkoaranga Hospital pamoja na watu ambao wamenisupport, marafiki zangu, wapenzi wa kazi zangu. Kwa hiyo tulifanikiwa kutoa pale, lakini kama kikundi baada ya kutoka pale tulikubaliana kwamba liwe ni zoezi endelevu. Kwa hiyo ni kampeni ambayo inaendelea na tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa leo tena tumekuja kuchangia hapa Esther pamoja na hao watu ambao tulikuwa pamoja na wengine wapya wamekuja. Lengo letu sisi ni upendo. Sisi tumeamua kuwa na kampeni hii kwa ajili ya kusaidia Mtanzania yeyote, mtu yeyote mwenye uhitaji wa damu. Na kampeni hii nilianzisha baada ya mimi kupata matatizo, mdogo wangu alipata ajali, lakini changamoto niliyoipitia wakati ule kwenye kupata damu ikanifanya mimi nianzishe kampeni hii. Namshukuru Mungu kwamba tunaenda vizuri, na lengo la kikundi chetu tunatamani kufanya hivi kwa kila mkoa, yani sio kwamba kwa Arusha tu. Watu wengine watasema anafanya kwa sababu ni mkoa wake, hapana. Lengo letu sisi ni kuzunguka Tanzania nzima kwa ajili ya kuchangia damu. Kwa hiyo tumeanza na utaratibu wetu sisi kama kikundi tumekubaliana kwa mwaka tutakuwa tunatoa damu, tunachangia damu mara tatu, ambapo tutakuwa tunachangia kila baada ya miezi minne, kwa sababu wanawake tunaruhusiwa kuchangia damu kila baada ya miezi minne kitaalamu, lakini wanaume ni kila baada ya miezi mitatu. Tukaona sisi kama group ili tusipishane, tukaamua kuchangia kila baada ya miezi minne. Kwa hiyo tumeanza Novemba, mwezi huu wa pili tumefanya, na mwezi wa sita tutachagua hospitali nyingine ya kwenda kwa ajili ya kuchangia damu. Naomba nitoe wito kwa wasanii wenzangu na watu wote ambao wameshakuwa na umaarufu kwa namna moja au nyingine, wanaweza kurudisha kwa jamii, kwa sababu tunafanya vitu vingi sana kwenye mitandao. Watu ambao wanatusupport hatuwezi kuwagusa kwa namna ya kupigiana simu, kuwatumia pesa, kuwasaidia, lakini tunapochangia damu tunaweza kumsaidia mtu yoyote yule. Kwa hiyo mimi naomba niwaombe wasanii wenzangu tusisubiri mpaka tupate zile skendo sijui za kuonekana kwenye nini na nini na nini. Nafikiri kuna vitu vya msingi tunaweza tukavifanya kama hivi kuchangia damu. Na sisi sio kwamba tunataka watu waje ambapo tupo, hapana. Lengo letu sisi ni watu kuchangia damu. Kwa hiyo mtu popote huko ulipo unaweza ukasema mimi nimehamasishwa na fulani na naenda kuchangia damu sehemu fulani.
Mimi naitwa Mario, mimi ni Spanish. Leo nimekuja hapa kuchangia damu na Katarina, sababu unajua kuchangia damu kitu muhimu sana na kitu inatoka moyo, upendo ya moyo, sababu huwezi kujua watu wanapata ajali, wanahitaji damu, we mwenyewe, mtoto wako, familia yako. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuchangia damu.
Wakati mwingine mtu anapoteza maisha si kwa sababu alikuwa kupoteza maisha, bali amekosa damu. Lakini tunapochangia hivi kwenye benki ya hospitali kunakuwa na damu ya kutosha. Hivyo watu wanapokuja kuhitaji damu inapatikana kiurahisi na wanapata kupona.
Tuliguswa na lilikuwa ni wazo la ndugu yangu Katarina wa Karatu ambaye alihamasisha wenzake, na tulivyokutana kwa mara ya kwanza tukakubaliana kuwa iwe ni programu endelevu ambayo kwa mwaka tutakuwa tunafanya mara 4 kila baada ya miezi minne minne, tutakuwa tunafanya mara 3 kila baada ya miezi minne. Kwa hivyo leo tumekuja hapa na lengo letu kubwa ni kuwasaidia wahitaji wa damu bure kabisa bila mchango wowote, kwa sababu tunajua changamoto ya upatikanaji wa damu ni kubwa ndani ya nchi yetu, na kuna wamama, watoto pamoja na watu wanaopata matatizo tofauti tofauti ambao wana uhitaji wa damu.
Kwa majina naitwa Edita Faustin Chame. Vijana kwanza wanatakiwa wapewe elimu kwa sababu wengi wanahisi labda wakitoa damu watakufa. Hiyo ni kitu ambacho si kweli. Wapewe elimu kwanza kwamba kwa nini damu inatakiwa itolewe, ni kwa nini kunatakiwa kuwa kuna uhifadhi wa damu katika mabenki ya damu hospitalini. Wakishakuwa aware na wakishapewa hizo elimu, najua vijana wengi watajitokeza sana katika swala la kuchangia damu.